Imepita ukombozi mara mbili. Tumekuwa na first liberation, which was the fight for land. Hiyo land mpaka wa leo bado iko na question marks. Tukawacha hiyo, tukakuja second liberation. Second liberation ilitupea a new constitution, ikatupea a roadmap ya mwelekeo ya vile nchi inafaa kuongozwa. Now we entering into the third liberation. The third liberation, tumekuja na katiba, Constitution of Kenya 2010. Unfortunately, tumekuwa na serikali yenye inaogopa katiba. Serikali yenye tukisema kwa katiba tuko na freedom of association, tukisema tuko na freedom of petitioning and holding procession, serikali inaanza kutuma polisi na goons kupiga watoto wenye wanalilia haki. One year ago, watoto wa Kenya, Gen Z, wakasema ya kwamba ile finance bill inaenda kusomwa ni mbaya. Serikali ikaogopa, ikatuma polisi wakapiga watoto wa Kenya. Now today we are here when we are not supposed to be here in the first place. We are here because the government sends its own machineries, because it controls the instruments of violence. Now it has killed people today and tomorrow. Now we are holding a vigil. I'm addressing the President of the Republic of Kenya. Kesho, tumia akili yako. Ambia polisi wakae kwa police station. Ambia goons wakae kwa my estates. Let the people of Kenya exercise their rights and freedom as given to them by the Constitution. Mr. President, you don't own this country. This country belongs to the people of Kenya. I want to address the people's president also, because we have two presidents in Kenya. The people's president, Raila Amolo Odinga. Tomorrow, stay at home. Tomorrow, stay at home. We don't want handshakes. We don't want you to talk. Kaa nyumbani, tuchukue usukani, tuomboleze wale watu waliuawa. I want to address ule jamaa wa Nyeri, wa Munyoro, Kalonzo, leaders of this country, stay at home. Tuoneni kwa TV. Kesho watu wadogo tunatokea. We want to do a procession. We want to commemorate 1 year after the death of the heroes of the third liberation. Na wasi kesho mtokee kwa wingi, msiogope, na turudi na usalama. Asanteni sana.
Haya.